Je, unajua katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ilibadilisha kabisa taswira ya demokrasia ya nchi hiyo? Katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ndio inasemekana kuwa yenye tiba zaidi barani Afrika na ilibadilisha kila kitu. Katiba hiyo ndiyo mwongozo mkuu wa taifa hilo, kumaanisha kwamba inatoa mwelekeo wa jinsi nchi hiyo inavyoendeshwa. Inaweka wazi haki za wananchi, mifumo ya kuwachagua viongozi na utendakazi wa serikali. Kabla ya mwaka 2010, mfumo uliegemea zaidi serikali kuu na ilikuwa na mianya iliyotumika vibaya na baadhi ya viongozi waliokuwepo madarakani, hasa wale waliokuwa na uchu wa madaraka. Mchakato wa kupata katiba hii ulikuwa mgumu na wa muda mrefu, ambao hatimaye uliwasilishwa kwa Wakenya walioipitisha katika kura ya maoni kwa asilimia 67. Hii ina maana kuwa yaliyomo yalipigiwa darubini katika ngazi zote za taifa na kuidhinishwa na wengi, kwa hiyo ilitarajiwa kuwa ufahamu wake ni mkubwa. Miongoni mwa mambo muhimu yaliyojitokeza katika katiba hii ni uhuru wa kujieleza na kupaza sauti, jambo ambalo limeibuka katika siku za hivi karibuni katika maandamano ya muda mrefu yaliyofanyika Kenya. Wengi walishangaa ujasiri wa vijana wa Gen Z walipojitokeza kukabiliana ana kwa ana na vyombo vya ulinzi na usalama, ila walichotegemea ni kinga ya katiba inayowapa uhuru huo. Mengine ni masuala ya ugavi wa rasilimali nchini kupitia mfumo wa serikali ya ugatuzi. Lakini miongoni mwa ufanisi mkubwa zaidi uliodhihirika ni kuzingatia uhuru wa mhimili wa mahakama nchini uliojitenga na mamlaka ya ofisi ya rais. Hii imeonekana mara kadhaa ambapo raia, hata yule wa kawaida, angeweza kuishtaki serikali na kupata haki mahakamani. Usisahau mwaka 2017 upinzani ulipinga matokeo ya uchaguzi mahakamani na mhimili huo ukabatilisha matokeo ya uchaguzi na kuamuru urudiwe. Ni jambo lililowashangaza wengi kuwa mahakama imeweza kutekeleza wajibu wake bila hofu ya mwingilio wa ofisi ya rais au viongozi wakubwa madarakani. Kuna msemo kuwa katiba haikuandikwa kwa jiwe kama sheria ya Musa. Kwa hiyo katiba hata iwe thabiti kiasi gani, iliandikwa na watu wakati fulani. Kwa hiyo inafaa kuwepo kwa nafasi ya vizazi vijavyo kufanyia marekebisho kulingana na hali ya maisha ya wakati wao, na hiyo ndiyo demokrasia. Cha msingi watu wakubaliane kwa kauli moja. Ndio maana Kenya imetenga sasa Agosti 27 kuwa siku ya kitaifa ya katiba. Lengo ni kuadhimisha mwamko huo mpya wa demokrasia.